About Bongo TV.
Hongera sana kwanza.
Asante sana.
Okay. Inspiration behind hiki ambacho umekifanya leo kilikuwa ni nini haswa?
Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ameniita. Yaani unajua Mungu akikupa kitu unakuwa una kitu ambacho unataka kutapika vitu, unataka kutapika vitu. Na yani bado nina ma-platform mengi ya kuzungumza, lakini naona kama platform bado hazitoshi. Mungu amenipatia microphone lakini bado ninaona niandike, bado naona ni yani kuna watu wengi sana wanapotea kwa sababu hawana maarifa, na nafikiri kwamba Mungu amenipatia hayo maarifa kwa uwezo wake yeye, na ndio maana ninafanya hivyo. Kwa hiyo nimeandika kwa sababu ya maarifa na ile sauti nimeelezea kwamba kuna sauti nazisikiaga, naisikia sauti ya Mungu ikiniambia andika. Kwa hiyo ninaandika ili watu waweze kusikia na kupona.
Okay. Labda tuambie kitabu kinaitwaje, lakini pia maudhui ya kitabu haswa ni nini?
Kitabu kinaitwa Darling Listen. Ninazungumza na mpendwa wangu na mtu ninayempenda kabisa, na hii ni sauti ya Mungu. Wewe ni mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akiwa anaongea na wewe huwa haongei na wewe kwa sauti kali, anaongea na wewe kwa upendo. Kwa hiyo ni mpenzi, sikia, nikueleze vitu ambavyo vinatokea katika maisha. Mpenzi, sikia. Kwa hiyo ni mpenzi, sikiliza hiki ambacho ninakuelezea. Kwa mfano, kuna sentensi inasema sio kila unayemuona amevaa nguo yuko salama, na sio kila kichaa unayemuona na kumtazama kwamba ni kichaa ni kichaa. Kwa hiyo vitu kama hivyo, yani unakaa unamueleza mtu anaelewa kwa taswira nzima kabisa, na kutoka katika umaskini wa fikra na kuingia katika utajiri wa fikra.
Okay.
Yeah.
Sawa, pengine mtu akiona title yake Darling Listen atawaza kwamba ni kitabu cha Kiingereza, right?
Ni mixture. Yani actually 85% ni Kiswahili.
Okay.
Kiingereza. Yani nimeongea kama una, yani like mimi ninavyoongeaga naongeaga kwa kuchanganya a bit of Kiingereza. Kwa hiyo ninaongea kama ninavyoongea na wewe alafu ninachanganya. Kwa hiyo naweza kuongea sikiliza mpenzi na nini na nini, as you know my darling, de, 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 de. Yani kwa hiyo ni Kiswakinge tunakiita.
Kwa ni kitabu ambacho kimebeba kama conversation ya Okay.
Proper conversation, proper conversation kabisa. Nikizungumza unaona kabisa kwamba huyu anazungumza na mimi. Kwa hiyo ninaongea na wewe Kiswahili, lakini katikati ya Kiswahili ninaongea Kiingereza kwa vineno vidogo tu, yani kama don't worry, sio nini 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 nini, futa machozi, wipe your tears, lakini mostly 89% ni Kiswahili.
Okay, hongera sana kwa hilo.
Thank you my darling, thank you so much.
Kwa upande nataka nijue mchango wa shemeji yetu kwenye hiki kitabu chako upo kwa kiasi gani kwenye kuzungumza na watu?
Amejitahidi kwa kweli, ana post alafu alikuwa ananiona sometimes, alikuwa anielewi, unajua ukikaa unaandika, lakini amejitahidi sana kuhakikisha kwamba kazi yangu inakwenda, ana post na ni mtu ambaye alikuwa anafuatilia hivi Lili ulisema, kwa sababu hichi kitabu mpenzi nimeanza kukiandika muda mrefu sana, kuanzia 2018. Kwa hiyo ninaandika na bado ninaandika, na yeye amekuwa support kubwa sana kuhakikisha kwamba kitabu kinatoka.
Okay.
Yeah.
Sawa. Uzinduzi wa kitabu hiki umekuja sambamba na utambulisho wa makao mapya.
Ndio.
Makao mapya.
Kabisa, kabisa.
Okay.
Ni makao mapya, makao mazuri kabisa.
Okay.
Yes, sisi tumekuwa familia ya EFM sasa hivi na ETV, TVE, na mambo yanakuwa ni mazuri. Tunaenda kufanya kitu kikubwa kabisa cha kubadilisha taswira nzima ya maisha ya gospel industry in Tanzania.
Ugumu ulikuwa wapi ukizingatia tayari kule Wasafi ni familia, kuna bondi ambayo ilikuwepo na uongozi na CEO mwenye Diamond Platnumz. Leo hii Majizo kuwavuta huku, ugumu ulikuwaje hii? Na ukizingatia zaidi mlichokuwa mnakifanya ni swala la kimungu zaidi, swala la kiroho zaidi, hatuwezi kusema kwamba eti limekaa kimaslahi, unajua ni swala la kiroho.
Hakujawahi kuwa na
Ilikuwaje ugumu kwenye kushift?
watu. Kwanza naomba waelewe kitu kimoja kwamba kufanya gospel show haina maslahi ya kipesa kabisa. It's all about winning souls. Issue nzima ya media huwa hainaga shida. Watu sijui kwa nini wanapendaga kuchukua pesa. Nakumbuka mimi nimeanza Clouds na nilitoka Clouds kwa amani kabisa, nikajoin Wasafi kwa amani kabisa. Nimetoka Wasafi nimejoin EFM kwa amani kabisa. Kwa hiyo ni platforms tu unaziangalia, na bado mimi ni familia ya Clouds, bado ni familia ya Wasafi, bado nitaendelea kuwa familia ya EFM. Kwa hiyo ni platforms tu. Kuna watu fulani ambao nimekaa Wasafi kwa miaka 3. Kuna information fulani mimi na Masanja tumeshazipeleka na tumeona sasa ile area inatosha, tuje sasa hivi tuvute hao wa familia ya EFM. Kwa hiyo hakuna matatizo, Diamond Platnumz is still the best person, yu bado ni mzuri, bado ni familia, na tumeona tuje huku na Majizo tuliendeleze kiukubwa zaidi.
Kwa bahati nzuri, kitu ambacho Lilian alikuwa anakifanya na Masanja katika shughuli zao nyingine Nilikuwa nakiona kwa ukubwa zaidi ya kile ambacho nakifanya. Nilikuwa natamani waje wajiunge na chombo chetu, tuitoe ile dhana yao pale ilipo, tuisogeze mbele zaidi. Si Watanzania wote wana nguvu ya kwenda kanisani. Si tunajua kuna ambao wanaumwa, kuna ambao wako safarini, kuna ambao wana majukumu ambayo ya kimaisha kila siku. Kwa hiyo Lilian nikamwambia, wewe unapaswa kuwa na kanisa ambalo linahudumia popote mtu alipo. Atakayeweza kuja studio sawa, yule ambaye hawezi apate huduma huko aliko. Kwa hiyo kipindi cha Church on Fire ni kipindi cha kwanza, kama sio Tanzania basi ni Afrika, ambacho kitakuwa na mambo mengi sana. Kwanza sio studio, ni studio ambayo ina mfano kabisa wa kanisa. Wapigaji wa vyombo bendi live watakuwepo wanapiga pale live. Ni studio ambayo anaweza kualika zaidi ya watu 200 300 akawa nao pale ndani. Kwa hiyo wale watu wa kuwaponya live watawaponya live, wale watakaoponya kupitia redio na TV watawaponya kupitia redio na TV. Kwa upande wangu mimi na furaha kubwa sana. Naweza nikaongea mambo mengi sana, lakini mengi nitaongea siku ya ufunguzi. Kakaangu Nape, nakushukuru sana. Nitaomba nikusumbue tena siku ya ufunguzi uwepo. Naamini na mengi ya kuongea siku hiyo kuliko siku ya leo. Niwashukuru sana Mwasha na timu yako. Karibuni sana EFM and TVE. We are ready for you guys. Asante sana.
Hao watu inawezekana mmewasikia lakini hamuwafahamu. Sasa timu nzima ya Church on Fire, hebu karibuni tuone fire angalau hata kidogo kwa leo. Hey.
Yes, ndio sisi.
Karibuni sana. Alafu sasa mnamwacha mwanamke anakuja mwenye Masanja vipi tena?
Nilikuwa nimemwachia mzee wangu Ananja mchungaji. Unaelewa mimi hapa? Yes.
Hii ndio timu nzima ya Church on Fire.
Jamani, tupigieni basi makofi. Shangwe, tupigieni makofi basi jamani. Namna hii.
Yaani ukiwaona unaweza ukafikiri ni watu 10,000. Kumbe wako watatu.
Kabisa.
Na najua mnataka na nyinyi mseme neno, si ndio? Itakuwa bure hivyo Lilia.
Asante kaka Sebo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tuanze show sasa hivi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
About Bongo.